Wakizungumza na EATV hii leo, wananchi wanaoishi katika mtaa huo wamesema wameshuhudia ajali kadhaa ambazo zilisababisha kupoteza maisha ya watu kutokana na wafanyabiashara hao kufanya biashara zao kwenye hifadhi ya barabara.
Mfano malori au magari kwa ujumla yakifeli pale, moja kwa moja lazima aingie kule kwa wale wafanyabiashara. Hiyo ndo hatari kubwa ya kwanza.
Gari kitu ikifeli kutoka kule juu kule kufika hapa chini, mara nyingi sana napata ajali, gari hadi zinaingia kwenye mtaro pale.
Na labda umeshawahi kushuhudia ajali yoyote iliyotokana na wafanyabiashara kupanga biashara zao pembezoni mwa barabara eneo lile?
Zaidi ya mara tatu.
Pale cha msingi wale watafutiwe sehemu ambayo ya kufanya biashara, umeona bwana, ili wafanye biashara zao. Hili ni eneo ni hatari sana.
Akizungumzia tatizo hilo kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo, mjumbe wa serikali ya mtaa huo Abdalla Kolimba amesema tayari walishapokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wafanyabiashara hao wanapelekwa kwenye maeneo rasmi ya kufanya biashara zao badala ya kuendelea kufanya biashara katika maeneo hayo hatarishi ambayo huhatarisha maisha yao.
Hii changamoto ipo ya muda mrefu, na changamoto hapa kama tulivyokuwepo kwa agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kaka yetu Amos Gabriel Makalla alitoa maagizo kwamba machinga tuwaweke sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya usalama na hali ambayo ya kibiashara zaidi katika maeneo yetu. Sisi tukiwa kama mtaa Machimbo tulipokea agizo hili na kushirikiana na viongozi wa machinga ndani ya mtaa wetu, na tukakubaliana kwamba tuna masoko ambayo yapo kama soko la sigara, soko la Miteda, soko la Vituka na soko ya Omboleli.
Hata hivyo, kaimu afisa biashara na uwekezaji kutoka manispaa ya Temeke Ramazani Gurumukwa amesema wapo katika mpango wa kuwaondoa wafanyabiashara hao wadogo kwa kuwa hakuna mfanyabiashara anayeruhusiwa kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi.
Kwa manispaa yetu wafanyabiashara wadogo kwamba tunatakiwa tukutane nao sokoni. Kwa wafanyabiashara wote wadogo hawa wote wataelekea sokoni. Ni zoezi endelevu, ni zoezi ambalo halijasita, halijakoma, na mkakati uliopo ni ule ule tu wa kuendelea kuwaondoa katika maeneo ambayo sio rasmi na kuwapeleka katika maeneo ambayo ni rasmi.
Kutoka eneo la mwisho wa lami lililopo mtaa wa Machimbo katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.